Sasa tunaanza natamani mtazamaji aweze kuelewa kwamba hapa tumeona hapa kuna huyu mama ambaye ameenda hadi huku, lakini huyu mama kama tunavyofahamu lazima anakuwa na mashina haya mengine ambayo sasa ndio utavuna, si ndio?
Ndio.
Sasa unaweza ukaelezea kuhusu ukataji wa haya matawi, nini kitakufanya kitakuambia kwamba hili tawi inabidi nilikate na silikate? Na je, kuhusu haya vipi? Kuhusu haya vipi? Maana nimeona yapo mengi. Ehe, hebu jaribu ku
Kwa kazi sasa, wakati huu kazi ambayo tumemaliza kuvuna inayofanyika ili kuandaa au kukaa nani mkaa wako uwe safi, kwanza tutaondoa hizi chipukizi hivi ambavyo unaona vinafanya nini, vinaotaota. Hatuwezi kusema kwamba tunavitegemea vikue kusudi vizae matunda. Na ukija kuangalia haya matawi haya yana umri wake au nyakati za kuona kwamba hili tawi linapaswa likatwe.
Sawa sawa,
Tunalijuaje? Utaangalia kutoka kwenye shina mpaka haya matawi mabichi ambayo wakati wote inaweza yakaweka yakataka kuchanua kuweka kahawa, kwamba je, kuna urefu wa aina gani?
ndio ndio,
Kwa mfano, kadiri ili tawi linavyoendelea kuzeeka, haya wakati yameweka kahawa, ukiwa unavuna fikisha muda yanakwenda haya yote yanakauka, yanaondoka.
yanaenda na kauka haya kila unapovuna.
Ehe, kila unapovuna.
Sawa sawa,
Na yakichelewa kujiondoa, wewe mwenyewe yale yaliyokauka unayafanya nini?
ndio,
Unayaondoa.
sawa sawa,
Unayaondoa. Kwa mfano, unaona haya, kila unaposhika unasikia tap, kanajikata kenyewe.
ndio, sawa sawa,
Kwa hivyo utaweza kuona nani tawi lako kutoka hapa. Haya matawi yote haya ndio yanategemea msimu unaokuja kuwa na kahawa mpaka kuwa kwenda kule mwishoni.
uvune, ndio,
Kwa maana hiyo tawi likishazeeka, haya yote haya utaona matawi yanaanzia hapa yanakwenda huku mwishoni.
sawa sawa,
Sasa hili tawi haliwezi kufanya nini?
sawa sawa,
Haliwezi kukulipa wewe kama mkulima.
sawa sawa,
Utajikuta baada ya kuwa mtumishi shambani unakuwa mtumwa shambani.
mtumwa.
Kwa hivyo utakuta, unaweza ukakuta nani mmea wako una zaidi ya miaka kama 10, lakini ukiingia kuvuna hata kilo moja ufanye nini?
Sawa sawa,
Uipate, kwa sababu matunda utakuwa unayapata hapa mwishoni, na kule mbele haliwezi kuendelea kwa sababu kule imefanya nini? Limechoka.
sawa sawa,
Alafu pili, kuna tatizo lingine ambalo huwa linawapata wenzetu tunaokutana mara kwa mara kwenye vikundi na kufundishana.
ndio,
Unaweza ukakuta hapo unataka uzalishe matawi mawili kwa hapa, lakini akisha ingia unajua kwamba ukilivuta kulilaza ili utafute faida ya kulaza hapa, itafanya nini?
kwa hapa.
Linaweza kukatika hapa likakwanyuka. Sasa ili ulizuie,
Naomba uje kidogo unionyeshe hapa.
unashika kamba, kamba ya mgomba ambayo si kali kama waya, sio nini, unayafunga hapa kwa pamoja.
Ndio, sawa sawa, sawa sawa,
Kwa maana hiyo ukishalifunga huku sitakuwa limesimama, ndani yake unajifanya kuwa rafiki ya mmea. Itabidi ulale chini ulikanyage hapa kidogo kidogo, unapeleka taratibu, unapeleka taratibu.
sawa sawa, taratibu,
Sasa unaliangalia kama lilikuwa limesimama wima, je, nikiliachia linarudi kwa haraka?
ndio, sawa sawa,
Basi baada ya hapo ukishalikanyaga likawa laini laini, hapa unafunga kamba kama nilivyofunga.
kama ulivyofunga. Naomba waonyeshe, kuna kamba hii hapa, nadhani mmeiona kula ndio ndio
Kuna kamba hii hapa. Kwanza unapiga nani hapa, hiyo tunahitaji mambo.
mambo
Ukishaipiga hakikisha kwamba umeipiga haikusimama wima, sababu ikisimama wima itavua hii kamba. Unailaza huko, wakati kamba inakuja kwenda huku nyuma yake.
Sawa sawa, inainamia kwa kwenda hivi.
Ehe. Basi ukishaipiga hapo sasa unafunga kamba hapo hapa. Sasa
Sawa sawa,
maana ya hili jacket hili ambalo nimeweka linazuia hii kamba, ukifunga hapa ni moja kwa moja itakuwa imeumiza, aidha inaweza ikazuia maji yasiyo yanayo.
ndio ndio ndio, sawa sawa kabisa,
Kwa hivyo yatakuwa yanapita huku kidogo tu, yanaanza kupandisha nusu, na huku utaona linaanza kubadilika majani.
Kwa hiyo ujue kwamba hapa lina majeruhi, kuna majeruhi. Ndiyo maana ya hili limekata. Naona kila ninapofunga naweka hivyo hivyo, nikusaidia ile kamba isifanye nini marure. Na unajitahidi wakati unafunga, sio ufunge moja kwa moja uinamishe, uhakikishe kwamba unapofunga hapa chini pamebaki sehemu angalau ya kupitisha kidole uwazi, sio unaifunga kama ukiifunga moja kwa moja itatoa vichipukizi vingi huku, lakini hilo tawi linafanya nini?
Kidole uwazi.
Linakuwa limekwisha.
Sawa sawa.
Hapo nafikiri